No. Hii kitu jana.
No, hapana mama.
Yenye ilichapwa haiwezi rudiwa tena.
Hiyo nayo haiwezekani mami.
No.
No.
Toke.
Hapana.
Toke.
Wakati mlitoka mkaenda, ile vita ilikuwa kwa nyumba, hata wewe ungestuka tu sana.
So ni yeye amekufanyia hii kitu?
Ni baba Mwangi ameniumiza hivi.
Mm.
Hata nimeenda nimeshonwa uzi nne.
Mm.
Ni baba Mwangi.
We, kwa hivyo ni kitu serious kaa imefika hadi hapa.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Masi, imefika. Angalau hiyo safari imekuwa ni mbali sana huku kwenyu.
Karibuni sana na poleni sana kwa safari.
Asante.
Hii jua ndio mingi, vumbi huku kwenyu vumbi imekuwa mingi sana.
Hii jua imewaka kila mahali. Mm.
Although Nairobi haijawaka hivyo.
Hakuna jua hivi? Au huku kwetu ni kali.
Huku Kajiado inaonekana inakuwaga imewaka, inawaka sana.
Mm. Mko salama?
Si tuko tu, hatuna ubaya.
Mhm.
Nikasema tu mimi anaweza kuja nikutembelee, tumekawia bila kuonana.
Nilikuwa nakugoja juu ulinipigia simu jana. Hata nilikuwa nashindwa kwani mmechelewa aje kufika. Lakini sasa nimefurahi kuona mmefika salama.
Ni ile jamu ilikuwa kwa barabara.
Mm.
Hiyo njia ilikuwa na jamu kubwa sana.
Mm.
Kabla tufike huku, jamu ndio imetushika.
Poleni sana.
Kunaona mumelima nini?
Huku hata hakuna kitu, jua yenye imewaka huku. Hatujalima. Lakini biashara tunakazana tu kidogo kidogo.
Oh, biashara iko namna gani?
Naendelea vizuri. Mm.
Huko kwetu kumekuwa kubaya, hii si pesa zimekuwa. Biashara kwetu imerudi chini kidogo.
Sio kuzuri. Yote tuseme ni ya Mungu. Mm.
Okay. Sisi tuko tu, hatuna ubaya. Lakini nikasema ile nilikupigia simu jana, nilikuwa tu nakuja juu ya huyu msichana wako.
Mm. Msichana amefanya nini? Ako salama? Ni mgonjwa ama ni nini mbaya?
Msichana hana mbaya.
Mm.
Ni mambo 1 2 3 hivi, si mambo. Hayuko mgonjwa, hana shida.
Mhm.
Msichana ako tu, ako salama.
Mhm.
Watu wote wako sawa. Lakini nikaona nikuja nikutembelee tuongee 1 2 3.
Mm.
Although tumekawia bila kuonana.
Tumekawiana sana. Mm.
Sasa unaona tangu huyu msichana wako akuje kwangu,
Mm.
tumekaa vizuri,
Mhm.
hakukuwa na shida yoyote,
Mm.
na maisha tukaendelea tu hivi hivi.
Mm.
Tu sijaiona nini shida yake katikati yangu ama mzee wake ama babake.
Mm.
Lakini for long kukaa hivi, kuna mambo ilianza kujitokezea
Mambo gani?
kuhusu msichana wako.
Mm.
Ndio maana niko hapo, tumekuja hapa leo tuongee.
Mhm.
Huyu anaitwa Susan, tumekuja naye kutoka Nairobi.
Karibu Susan. Mhm.
Asante sana. Okay, mimi ndio Susan na nimekuwa rafiki wa familia ya kina Mama Mwangi.
Mhm. Mhm.
Hatuishi mbali na kwao, akaniambia kama niko sawa tukuja naye safari juu amea thabarĩ ĩmwe thabarĩ ndĩthiagwo nĩ mũndũ ũmwe, ĩthiagwo gũtukĩrwo.
Na mũndũ ũmwe athiagĩrwo gũtuka.
Sasa akaniambia juu naenda Kajiado, if kama naweza msaidia tuje na yeye tuje tukusalimie.
Mm. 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 Umefanya vizuri kukuja.
Yes, na ndio maana tuko hapa leo.
Mhm.
Na juu ni kama mama kama mamangu, nikasema why not?
Mm.
Kama nataka nimpeleke, mimi sina issue.
Sawa sawa, umefanya vizuri.
Na tumefurahia.
Hukumwachilia peke yake.
Tumefurahia vile umetukaribisha huku.
Mhm.
Hata amefanya nijue Kajiado, sijafika Kajiado.
Unasikianga tu.
Nasikianga tu.
Nasikiaga kwa Wamasai.
Ndio huku sasa.
Ndio huku. Lakini jua ni kali huku.
Huu tulizoea kabisa.
Ushazoea. Okay. Sawa, tumefurahia kufika huku kwenu na tuko pamoja.
Haya, karibuni.
Asante.
Asante sana. Hii mambo imenileta huku ni mambo kuhusu Mercy. Mercy wamekuwa uhusiano na Baba Mwangi.
Eh? Mercy. Baba Mwangi. Tangu lini? Sijaisikia kitu kaa hiyo na siwezi fikiria kitu kaa hiyo.
Ndio maana umesikia nikikwambia wakati tulikujia manguo nini nini, Mercy alikuwa mzuri sana, lakini kuna mahali tulifika akageuka.
Na kuliendaje ikafika hadi hapo? Najua kuna vitu zingine za aibu.
Ni hata mimi mwenyewe sielewi ni nini kulienda ama ni nini iliendelea ama ni nini ili happen. Mambo zingine ni kukuta tu hivi nikashindwa what to do next. Nikaona unajua kuna mambo zingine ukiona kama familia haufai kushinda ukiambia watu na hapo nini nini nini.
Hiyo nayo umenistua. Mercy.
Nikaona heri nikuje tuongee one in one.
Kwa wazazi.
Kawa sasa. Si unajua hii dunia iko na mambo mingi.
Umefanya vizuri.
Nikaona tukiongea tukiwa pamoja tunaweza jaribu kusolve hiki kitu imetukaa. Watoto ni wetu tu, hatuwezi sema sio wetu. Tumewazaa, tumewalea, lakini tunafaa kuongea. Nikaona hakuna haja ya kuenda na hapo 1 2 3. Nikaona nikuje nikuface tukiwa na Susan.
Mi hata nimeshangaa juu Mercy nimeishi kumwongelesha vyenye background yake, mi sijai mlea hivyo, sijai fikiria anaweza kuwa anatoka kulingana na vyenye nimemlea. Yeah.
Na ndio maana umesikia nikikwambia akioleka kwangu alikuwa msichana mzuri kabisa. Hii kitu after kukaakaa ndio sasa ameanza hiyo tumambo ya kukua pamoja na Baba Mwangi. Nikimwacha kwa nyumba wakati labda nataka kutoka asubuhi, najua wako hapo na ni baba yake, siwezi mwambia toka, si ndio? Nilikuwa namwacha hapo, namwambia mimi nimekimbia kwa chama mahali ama nimeenda kufanya 1 2 3 na wamama wengine na hapo. Si unajua kwa boma yangu kuna mambo mingi tunaangalia, huwa namwacha hapo, namwambia na pikie babake.
Na ilifikaje ikakuwa imefika hadi hapo?
Hiyo ndio hata mimi ilinishinda. Mpaka huyo mtoto ako na yeye. Si unajua Fiki Victor
Yeah, namjua.
wamesana Baba Mwangi, huyu mzee wangu.
Ai, kuna vitu zingine hata ya mama huwezi niambia ati Victor na Mwangi anajua.
Hii mambo ya Mwangi kujua, sidhani kama anajua.
Ni ulijua aje?
Juu kulingana venye tulikuwa huko home, nikajua ilifika mahali nikauliza Baba Mwangi. Si unaoniona hata hapa venye nimekatwa hivi, hii ni kuchapa venye Baba Mwangi alinichapa jana.
Ah.
Si unaona venye hata si unajua haujui. Wakati mlitoka mkaenda, ile vita ilikuwa kwa nyumba, hata wewe ungestuka tu sana.
So ni amekufanyia hii kitu?
Ni Baba Mwangi ameniumiza hivi. Hata nimeenda nimeshonwa uzi nne. Ni Baba Mwangi.
We, kwa hivyo ni kitu serious ka imefika hadi hapa.
Hata si hakuniacha hivi. Si ndio?
Sikukuacha hivi jana.
Ndio maana umeona tumekuja huku. Hii baba, ile vita ilikuwa kwa hiyo nyumba. Karibu aniue. Na ananiua juu ya
Ngai.
msichana wako. Na bado ujue bado ako na mimba na ni ya Baba Mwangi.
Oh, Mercy. Ihu rĩa rĩu ningĩ?
Bado ni ya Baba Mwangi. Na ndio maana nilikupigia simu, nikaona hakuna haja ya kuongea kwa simu. Si nilikwambia nakuja leo?
Niambie.
Tuongee kama wazazi, tujue venye tutatatua hizi mambo. Hawa watoto ni wetu kuzaa nini nini.
We. Saa mambo ikifika hapo inaendaga aje?
Unajua Mama Mercy, mimi na colleague wangu na kazi yetu ni kusaidia boma za watu. Na hii kesi tumekuwa nayo for so long. Lakini mahali imefikia, Mama Mwangi aliniambia, Susan, vitu zingine ni vyema kujulisha mzazi akae akijua msichana wake msichana aina gani. Na unajua mama ni mama tu. Huwezi amini ati kitu yoyote bila nini nini. We have evidence ya kwamba ni ukweli Mercy wako uhusiano na baba Mwangi, Victor mtoto wake, na wanatarajia mtoto mwingine. I have every video, photos, kila kitu. Na msichana wako jana alikubali akasema wako na uhusiano na baba Mwangi, na ndio wafike hapa. Ukiona huyu mama amepigwa hapa, ni juu Mercy alikuwa amekwamia kwa hiyo nyumba.
Wakae wakiwa wawili yeye na
Mercy hana shida kuishi wao wote wawili, but Mama Mwangi ni yeye hataki.
si unaona sio vizuri.
Unajua Mercy amemchukulia kama dota yake juu ameolewa na Mwangi, lakini ikifika mahali ati msichana anataka aolewe kwa hiyo boma, unajua ukiwa mzazi kuna mambo mengine huwezi kubali.
Si ndio hiyo sasa?
So akaniambia, Susan, mimi nataka unipeleke nisikie maoni ya Mama Mercy, ama yeye anaweza kuwa na solution inakaaje. Juu unajua mtoto ni wewe umemlea na mahali amefika, unajua pia ako na future yake. Hatuwezi kublame tuseme wewe ndio umelea msichana wako hivi na hivi. Hapana, hatuwezi fanya kitu kama hiyo, si ndio? Watu ni kuongea na tujue shida ilitokea wapi.
Na mmefanya vizuri kukuja. Juu unaona saa mngenyamaza na mambo kaa hiyo singejua.
Kweli. So Mama Mwangi akaniambia, Susan, juu wewe ulikuwa hiyo kitu yote ikifanyika.
Ya hapo imevuka mipaka.
Hii mambo
Juu sikuwa na expect kaa hiyo.
hii hata mimi wakati alioleka kwangu niliona nimeletewa kasichana kazuri sana. Sikuwa na expect mambo zingine.
Na hakuwa hivyo, ni kuchange tu amechange.
Mi hata mi nimestuka. Mpaka baba Mwangi anaona mimi si mtu kwa nyumba.
Nimestuka naona mnafika mahali mnaumizana hivi.
Amenikata, amenigonga mpaka akaniumiza hivi. Nikaenda nikashona uzi nne. Hii mambo imekuwa gumu. Sijui tutakaaje, lakini Mungu ako tu.
Sasa ulikuwa unataka tuongeleshane, si ndio?
Kama wazazi. Ujue venye uniambie venye tunaweza solve hii kesi.
Na sasa Baba Mwangi mkiongea naye anakuambia nini?
Kwambia baba Mwangi hata hataki kuniona karibu na yeye. Kuna ile tuna uchungu. Hata siwezi, sijui niseme aje.
Okay, ako na hiyo mauchungu yote ni ya nini?
Unajua sasa ni aliona nimejua ako na uhusiano na bibi ya Mwangi. Si ni Mercy ni bibi ya Mwangi. Na sasa ni yeye wako na yeye na amezaa na yeye. Na bado anatarajia mtoto mwingine. Si unaona hiyo kitu ni aibu.
Mama Mercy, ningetaka kujua hii time yote Mercy aliwa kwa kina Mama Mwangi. Okay, kuna behavior zozote umekuwa ukinotice maybe Mercy amechange? Do you talk with her? Maybe kuna mambo amekuwa akikwambia, mnaongeanga na Mercy?
Mimi wanaongea naye openly. Sidhani kaa kuna siku inaweza isha kaa hatujaongea naye. Na sijaisikia akicomplain ama akiniambia anything.
Mnaongea naye? Hajai kuambia anything? Na okay, akiwa kwa hiyo ndoa yake na Mwangi, okay, kuna maybe time maybe Unajua tu uko sana mnafanya mnavurugana. Kuna cases kama hizo.
Hiyo si inakuanga tu kawaida kwa ndoa. Mnagongana, mnasolve hiyo story inaisha na mnaendelea.
Mnaendelea. But hajai kuguzia anything kukwambia kwamba ako na uhusiano na baba Mwangi?
Yeah, hajai niambia.
So you totally know nothing about relationship yao.
Hiyo kitu sijui. Ndio hata nimestuka.
So iko hivyo. So mama Mwangi kuja hapa alikuwa na maybe mnaweza ongea mjue jua huyu ni mtoto wenu at the end of the day. Si ni kweli? Na mtoto ukishazaa huwezi mtupa.
Yeah, ni hivyo. Sasa mtoto nimemuongelesha, namuongeleshanga hata sio mara moja. Mnakaa chini like mama na mtoto wake mnaongea vizuri vyenye mtu atakaa kwa ndoa yake vizuri, vyenye anafaa kuhandle boma yake. Sikuwahi expect kitu kaa hiyo inaweza tokea.
So unampea mawaidha, unamwambia ukiingia kwa ndoa unafanya hivi na hivi na watu husikizana na wanaongea. Si ni kweli?
Ni kweli.
Are you free with your daughter to a certain point ya ni msichana anaweza kuwa open up kwako, hawezi kuficha anything? Unajua sometimes maybe wazazi sisi tunakuwa hadi mtoto hana hiyo chance ya kuja kuji express.
Yeah, tunakuanga very open. Tunaongeanga naye freely, hakuna kitu tunafichana.
So hakuna kitu huwa mnafichana yeye na you and her. Okay, so ma'am, mwenye mjue vile mtasolve kesi yenu ya watoto juu huyu utasema nataka kuongea na madhe na anasema yeye ajui msichana wake mtoto ako na hizo tabia, hajai mguzia ako na relationship. Unaona? Sasa hapa hatuwezi blame mom. Juu si yeye alichukua mzee.
Hatuwezi blame mom, lakini sasa inafaa hata yeye aniambie which way forward. Juu huyu msichana alioleka kwangu kama bibi ya kijana yangu, na saa hii si bibi ya kijana yangu, ni mũiru wakwa tondu akĩhikĩtio nĩ mũthuri wakwa.
Kweli.
Rĩu ona gũkũ tũrĩ ũthoni, aya nĩ athoni akwa.
Uthoni.
So mi ndio maana nilikuwa nataka tu tuongee nione venye tunaweza saidiana kulingana na huyu msichana venye yako.
Kweli.
Tunaona amezaa mtoto wa kwanza na nilikuwa nadhani ni wa kijana yangu. Saa hii ako na mimba ingine bado ni ya baba Mwangi.
Mtoto wa pili.
Si unaona hii kitu ni
Yeah, ni kitu serious.
So ma'am, unaweza advise mama Mwangi aje juu msichana yeye as we talk yeye conclusion yake alikuwa anasema hataki mambo ya Mwangi, anataka baba ya Mwangi sasa.
Msichana.
Sasa your daughter Mercy, hizo ndo words zake.
So, angekuwa hapa ndiye angesema, angeniambia kwa nini ana suggest hivyo. Juu sasa tunaongelelea mtu hayuko hapa karibu.
Ni kweli.
Hatuwezi mjudge na hatuwezi sema anasema hivi juu ya hivi ama kunaenda hivi juu ya hivi. Unajua pia ako na side yake ya nini?
Part of the story.
Ha, eh.
Kweli. Sasa juu leo hayuko hapa, ni mama Mwangi ako hapa. Sasa kama mama na mama, nyinyi ndio mnajua uchungu wa mwana, si ndio?
Ni kweli.
So you can advise to each other. Mjue msichana alipotelea wapi, si ndio?
Ama ni nini ilimsukuma hadi akafanya hivyo?
Vitu kama hizo.
Mama Mwangi, nimesikia. Na hata vyenye ulikuwa unaniambia unakuja sikuwa na expect ni kitu kaa hiyo.
Au kumkuzia au kumwambia?
Mi nilimwambia tu nataka kuja kutembea. Nimekaa bila kutembea kwa dhoni yakwa.
Ukasema ukuje tu peke yako.
Nikasema nikuje tu nimsalimie nikijua venye anaendelea.
Mambo zingine si za kuongelelea kwa simu.
Si mambo zingine si za simu kusema ukweli.
Ni kweli. Inabidi muone one on one muongee.
Tuongeleshane.
Ilibidi tuongeleshane. Ndio maana nilimpigia simu jana nikamwambia, lakini hata ilikuwa imefika mahali nikaona sikuji. Unadhani mama Mercy nilichapa vita inakaaje?
Bahati mzuri umekuja umefika.
Nakwambia nikifungua hapa Unaweza ona vile baba Mwangi alinikata, sijui alinikata, sijui kama ni kisu alikuwa anataka kunidunga, ikaslide juu nilikuwa najaribu kuhepa hii vita.
Kung'ang'ana na yeye. Hiyo ni kitu serious.
Hiyo mambo imekuwa serious sana. Utaniambia tutaisolve aje? So unaona aje?
Unajua wewe from day one ulisema mimi juu nyinyi mnasimamanga na ukweli, nataka kuona kama it's true. So mimi niko hapa kuonyeshana kama kuna kitu imefanyika, naweza onyeshana evidence kitu kama hiyo.
Si mama umeona hiyo nini?
Nimeona.
Nimemtolea video.
Si umeona hizo video venye huu msichana wako alikuwa na react?
Nimeona.
Hata jana alikuwa anasema yeye haendi mahali, anakaa kwangu.
Yes, come in.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.